Kama ndio mara yako ya kwanza katika chaneli hii, usiache kubonyeza alama ya subscribe ili kupata taarifa zetu pindi ambapo zitakuwa zimejiri. Kama nakumbuka, katika wiki hii kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya mchezaji Feisal aka Fei Toto na klabu yake ya Yanga kwenye swala la mikataba. Tunakumbuka kwamba Feisal alikuwa ni mchezaji halali wa Yanga, ambapo katika wiki hii iliyopita aliamua mwenyewe kuvunja mkataba na kurudisha fedha za usajili za Yanga na kutaka kujiunga na klabu ya Azam, ambapo klabu ya Yanga ilirudisha fedha ambazo ziliwekwa kwenye akaunti yake, kwenye akaunti ya klabu ya Yanga na kuzirudisha kwa Feisal na kutoa tangazo kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga, ambapo klabu ya Yanga ilipeleka malalamiko yake katika kamati ya maadili ya TFF ili swala hilo liweze kuzungumziwa, ambapo siku kama unakumbuka, katika siku ya jana kamati ya maadili pamoja na Feisal Salum pamoja na watu wengine ikiwemo mawakili na mzazi wa Feisal walikaa kikao, ambapo katika siku ya jana walikaa na kuzungumza ni nini ambacho kifanyike ili kuweze kuwa na maelewano baina ya pande zote mbili, ambapo baada ya kikao ilisemekana kwamba hakuna mwafaka uliofikiwa. Baba mzazi pamoja na wakili wa nani Feisal Salum alisema kwamba hakuna makubaliano ambayo yamefikiwa baina ya pande zote mbili kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga au ni mchezaji huru, ambapo sasa leo TFF kupitia ukurasa wake rasmi umetoa hitimisho au majibu ya kikao ambacho kimefanyika na kusema kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa timu ya Young African kutokana na mkataba wake unamwonyesha mchezaji halali wa timu hiyo mpaka itakapofika mwaka 2024. Sasa kwa majibu hayo inaonyesha kwamba juhudi za Feisal Salum kujiunga na timu ya Azam itakuwa imegonga mwamba, na sijajua ni nini ambacho kitafanyika au ni maamuzi gani ambayo yatafuata baada ya uamuzi ambao TFF umetoa na kusema kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa Yanga. Kwa upande wa mashabiki nao wametoa comments tofauti tofauti, huku wakitaka kwamba mchezaji huyo aachiwe afanye maamuzi ambayo yeye mwenyewe anaona yanafaa, kwamba klabu isimlazimishe. Wewe kama wewe ukiwa na shabiki wa Yanga au mdau wa soka, ni nini maoni yako? Tunaomba utoe comment, usisahau kusubscribe katika channel yetu.